Majina yangu ni Simon Mzwanda. Niko hapa leo kwa ajili ya kuangazia sehemu ya pili ya kipindi tulichokuwa tumekianza siku mbili zilizopita, kufichua maovu yote yanayofanywa chini ya Umoja wa Mataifa na ajenda ya kuifanya dunia kuwa chini ya serikali moja. Pia tutakwenda kuangalia mambo kadhaa ambayo yanakwenda kukamilisha uwepo wa serikali moja na dini moja unaoratibiwa chini ya Umoja wa Mataifa. Mbele yako ni chumba cha kutafakari ama meditation room. Aliyekijenga ni Dan Hammarskjöld pichani, na kilijengwa miaka ya 1950. Chumba hiki mahususi kimejengwa katika moja ya jengo la Umoja wa Mataifa pale New York, ambapo ndipo makao makuu. Jambo kubwa lililojificha sirini kuhusiana na chumba hiki ambalo wengi hawalifahamu ni kwamba uwepo wa chumba hichi kwa sasa ndio madhabahu ama altar ama sehemu ya mimbari ya maandalizi ya kuwepo kwa dini moja ulimwenguni kote. Na madhabahu hii imekuwa ikiangaliwa kwa karibu sana na yule mnyama ambaye sasa anataka kuichukua dunia kuwa chini ya serikali moja. Kwa wanaojiunga nasi sasa hivi ni kwamba mnyama huyu ni mali ya Umoja wa Mataifa ambaye wamempa jina ya ishara ya usalama na amani duniani kote. Lakini pia kunayo maelekezo ya kutoka kwa aliyejenga madhabahu hiyo, nayo yanasema hivi: In his note to the visitor of the meditation room, ujumbe kwa wageni wote wanaoingia kwenye chumba cha kutafakari. Jiwe hili liko katikati ya chumba hiki, liko na mengi ya kutueleza sisi. Tunaweza kuona madhabahu ambayo iko tupu, si kwa sababu hakuna Mungu, hapana, ila ni kwa sababu madhabahu hii ni ya Mungu asiyejulikana, ila imeelekezwa kwa Mungu ambaye mwanadamu anamwabudu chini ya majina mengi na miundo mingi, yani many forms and many names. Naam, kama unaweza kufahamu, basi chumba hicho kimejengwa ndani ya jengo la Visitor Plaza ambapo ndio makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika jiji lile la New York nchini Marekani. Wanaposema ni Mungu mwenye majina mengi na maumbo mengi ni kama ifuatavyo. Wapo watu kwenye nyumba zao za ibada wanaabudu masanamu na kuyasujudia wakiamini huyo ndio Mungu wao. Lakini pia wapo wanaoabudu miungu bahari, hali kadhalika pia na wapo wanaoabudu miungu mawe. Wapo pia wanaoabudu miungu miti. Wako pia wanaoabudu miungu ya jua na wapo wanaoabudu miungu mingine kama mbuzi, ng'ombe na wanyama mbalimbali. Umoja wa Mataifa wamefanikiwa sana na wanatumia ujanja huu katika kuweka siku moja ya kuabudu, ambayo siku hii mkubwa wake atakuwa ni mmoja kati ya watu wanaofanya kazi kwa karibu sana na jumuiya hii ya Umoja wa Mataifa chini ya kanisa lake kubwa lililopatikana katika moja ya nchi za Ulaya. Wengi wananiuliza siku hiyo ni siku gani? La hasha, siku hiyo ni Jumapili. Kampeni zimeshaanza na anayetumwa na Umoja wa Mataifa yuko kazini katika kuhakikisha anawafanya watu wanaoabudu madhehebu yote chini ya dini zote kuingia na kukubali mfumo wa kuabudu siku moja. Na kwa tafsiri ya kibibilia alipewa jina la mnyama. Yataka moyo kuyasema haya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika sura ya 13 na kuanzia mstari ule wa kwanza inazungumza kuhusiana na wanyama wawili, mmoja akitokea upande wa maji mengi, yani kwenye bahari, na wa pili akitokea upande wa nchi kavu. Wa kwanza ni kiongozi wa dini moja ya ulimwengu mzima na wa pili ni kiongozi wa serikali moja ya dunia nzima. Katika hali halisi, mnyama wa kwanza tayari tulikuwa naye, lakini mnyama wa pili ambaye ndio Umoja wa Mataifa ulikuwa ukitengeneza taratibu na kupika mipango yote ya kuiweka dunia chini ya serikali moja, ambapo sasa wanakaribia kuhitimisha zoezi hilo. Ukweli mwingine ambao watu wengi tunatakiwa kuufahamu na kuukemea vikali ni kuhusiana na uwepo wa taasisi ya Lucius Trust, ambapo Lucius Trust hapo mwanzo ilijulikana kwa jina la Lucifer Trust, ila baadaye jina hilo lilibadilika kutoka Lucifer Trust kuja Lucius Trust, ni kutokana na jina hilo kuto kusikika vizuri kwenye masikio ya watu. Sababu ya kuwepo kwa taasisi ya Lucius Trust ndani ya Umoja wa Mataifa Ndiyo ambayo inatoa fedha katika kuhakikisha unyama na mambo yote mabaya yanatekelezwa chini ya mgongo wa Umoja wa Mataifa. Madhabahu iliyokuwa imekwisha kukamilika ndiyo ambayo itakayokuwa ikitumika katika kuhakikisha kuna uwezekano wa kufanyika kwa uwepo wa dini pamoja na serikali moja itakayomiliki dunia nzima. Mwisho, nataka niwakumbushe ndugu zangu kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 3 inasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Ndugu zangu, ninapokwenda kuhitimisha, hebu tuliangalie taifa la Kongo ambapo uko Umoja wa Mataifa wanasema kwamba wanasimamia usalama na amani, lakini mpaka wa leo taifa lile toka limeanza kupigana hakuna amani iliyopatikana. Angalieni Palestina na Israel kwa miaka takribani 70, hao Umoja wa Mataifa wapo na hakuna kinachoendelea, watu wanaendelea kufa. Mwisho, angalieni janja inayotumika kwenye masuala ya korona. Na wakumbusha tena, wanaposema kuna usalama na amani, ndipo wanapofanya uharibifu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ikumbuke kesho yetu. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.